Wakati shughuli ya kuhesabu kura ikiingia siku yake ya pili, ghasia zimeshuhudiwa jijini Kampala katika makao ya chama cha kiongozi wa upinzani Kizza Besigye, huku mgombea mwingine wa urais Amama Mbabazi akizuiliwa kwake nyumbani kwa zaidi ya saa 3. Wakati huo huo, hesabu ya kura inaonyesha kwamba Rais Yoweri Museveni anaongoza kwa kura 2 715 914, huku Besigye akifuata kwa kura 1 414 708. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anaarifu akiwa Kampala.
Naam, shukran studioni. Langoni mwa makao makuu ya chama hiki cha upinzani FDC. Kama unavyojionea, hii ndo hali ilivyo. Bila shaka mmoja huenda wa kama kamera yangu inaweza kuonyesha mmoja wa labda wafuasi wa Kizza Besigye akiwa ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Ni hali ya mshike mshike katika lango la makao makuu ya chama cha upinzani FDC, Forum for Democratic Change chake Kizza Besigye, ambaye alikuwa anatarajiwa kuhutubia wanahabari kuhusiana na kushikwa kwake hapo jana alipokamatwa masaa ya jioni kisha baadaye kuachiliwa. Alifaa kuzungumza na kuweza kuwahutubia. Kama unavyoona nyuma ni risasi, ni vitoa machozi vile vikilipuliwa na wale askari kuweza kuwatapanya na kuwatawanya hawa raia ambao wengi ni hawa wafuasi wa Kizza Besigye ambaye alikuwa anahutubie wanahabari, lakini haikuwezekana. Kumbuka kwamba kuna bado uchaguzi unaendelea siku ya pili Uganda, ambapo vituo 38 vinatarajiwa kwamba vinaendelea kupiga kura zile, ambapo tayari kutokana na matangazo ya tume hii ya uchaguzi Electoral Commission ni kwamba Yoweri Museveni yuko katika uongozi na vilipuzi bila shaka hali si nzuri, hali ya mshike mshike ambayo inashuhudiwa mahali hapa katika Kampala, jiji kuu la Uganda, wafuasi wa Kizza Besigye wakirushiana mawe huku maafisa wa usalama wakirusha vitoza machozi. Na mtakuwa tunakupasha iwapo tutakuwa hotuba hii ama kuhutubia huku kwa wanahabari Kizza Besigye atafanikiwa, maanake sasa hivi ninavyozungumza yuko ndani akiwa anazungumza na kiongozi wa maafisa wa polisi mahali hapa ambaye amefika Metropolitan Kampala kuweza kumrai labda asiweze kuhutubia raia na wananchi wengine na wale wafuasi wake ambao wamekuwa wakiimba nyimbo za kusifu FDC, One People One Uganda kwa muda mrefu, hadi sasa bado hajaweza kuhutubia wanahabari. Kutoka jijini Kampala, Uganda, nikiripotia KTN, mimi ni Lofty Matambo.